Kwa muda mfupi wa Yesu Kristo. Kwa wale ambao tulikuwepo Juma, kitabu Kuwa Mwanafunzi wa Yesu, na nitaongea mambo machache pale, alafu tutaendelea kwa sababu nataka ibada kubwa leo iwe Mathayo 28 mstari wa 18. Kwamba sasa niingie pale kwa ajili ya kuwasaidia ambao hawakuwepo. Hata kama hujafika nitakusaidia kusoma. Anasema Yesu akaja kwao akasema nao. Alichosema nao akawaambia hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Naomba twende makini na maandiko, kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Nisema leo nitamalizia tu hapo na mambo machache sana tu ya kushare, sitamaliza labda hata hiki hata Ijumaa sikukizungumza. Mwanafunzi ni nani? Ni lazima ujiulize, nani ni mwanafunzi na anatakiwa awe na sifa gani? Mstari wa 19 anasemaje?
Kuwa wanafunzi.
Basi anasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Wanafunzi wa nani? Alisema kuwa wanafunzi? Soma tu hapo alichoandika. Unafikiri wanafunzi wanafanywa kuwa wanafunzi wa nani? Wa sekondari, primary, nursery. Anakutana na wanafunzi, anakuja kwao mahali walipokuwa, anawaambia maneno ya ajabu. Anawaambia hivi, kabidhiwa yote, mamlaka yote mbinguni na duniani. Naomba unisikilize kwa makini, kuwa mwanafunzi wa Yesu. Huyu ni Yesu Kristo, anakuja kwa wanafunzi. Mwanzoni hakuwahi kusema amekabidhiwa mamlaka yote mbinguni na duniani. Neno hili analizungumza baada ya kukidhi vigezo. Narudia, baada ya kukidhi vigezo vile ambavyo Mungu alitaka, vile ambavyo Mungu alikusudia, vile ambavyo Mungu alimtarajia. Yesu amekamilisha kazi aliyopewa na Baba yake. Kama ni kozi amefuzu, kama ni darasa hakutoroka toroka, ameshinda kifo na mauti, amefufuka kutoka kwa wafu, anajiandaa kwenda kwa Baba yake mbinguni. Na Yohana anamueleza vizuri, anasema hivi, Yesu akaja, Biblia inasema akawaambia hivi, mimi nitakwenda kwa Baba kuandalia mahali, makao, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Jamaa mmoja akainua mkono, mwenye haraka haraka za kuuliza maswali, akamwambia, wewe Yesu unaenda wapi? Na wakati huo ni wakati amezungumza maneno mazito, akajifafanua akasema, mimi ni njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba pasipo kwa njia yangu. Wakachanganyikiwa, sema unatueleza mambo mazito hatuielewe. Na akasema ninarudi kwa Baba, narudi nilikotoka na ninakokwenda mnajua, mnapaelewa. Jamaa mmoja mwanafunzi ambaye alikuwa yuko mwilini hayuko rohoni, hana maarifa ya mambo ya rohoni, akamuuliza unaenda wapi?
Alafu sasa akasema tena, akafuata akasema aliyeniona mimi kamuona Baba. Ndio akasema unatuvuruga kabisa. Akasema sasa hebu tufanye utaratibu mzuri. Hebu tuonyeshe Baba. Sema wewe ndugu, tumekaa siku zote hizo hujajua unamtafuta Baba. Akasema Baba yu ndani yangu na mimi niko ndani yake, na hata kazi ninazozitenda sitendi mwenyewe, ni Baba anazitenda kazi zake ndani yangu. Wakristo nisikilizeni, Mungu anataka azitende kazi zake ndani yetu. Mara nyingi tunataka tuone Mungu anafanya miujiza, anafanya sijui. Nitaka nikwambie, mimi sitaki kuona mambo yanatendeka kwa wengine, nataka yatendeke kwangu. Nataka nione akifanya kazi zake ndani yangu. Kama ni kuinua, nataka nione akiniinua. Kama ni kubariki, nataka nione akinibariki. Kama ni kuponya, nataka nione akiniponya. Kama ni kufanikisha, nataka nione akinifanikisha. Sitaki kusikia kwa wengine. Tusiwe wabebaji wa miujiza na kuwapelekea wengine. Tuwe sisi wenyewe ni watendakazi pamoja na Kristo. Hey. Tuache kuwa mashabiki. Mnaelewa mashabiki? Kuna majitu yanavunjana miguu nje ya uwanja, hayana hata tunzo, hata namba hujui unacheza namba ngapi. Umepanga safu ya wachezaji. Kwa mimi ni shabiki wa Yanga sijui na Simba, pole. Hata kocha mwenyewe huna undugu naye. Wachezaji wenyewe wala hata wakipata posho wewe hupati chochote. Mmekaa mmelipia kabisa kutizama wenzenu. Mmelipia kabisa. Mmepigana mateke pale, vipi kafunga goli. Aliyefunga goli anapewa tuzo, anapewa zawadi. Shabiki ulishawahi kupata, mashabiki wamepewa zawadi gani? Ni wajinga mashabiki rafiki. Cheki tu mjinga.
Ushabiki ni ujinga.
Kani hawana. Hajulikani hata kwenye timu ile. Lakini mimi Arsenal, mimi si ujinga. Arsenal kwenyewe hata Mwanza hujafika huko Chalinze. Arsenal utaenda wapi huko? Hata uwanja wenyewe uelewe ulivyokaa. Mmekaa huko mnahangaika usiku kucha. Ni ujinga tu wa kawaida. Shetani ametengeneza ujinga fulani watu wapoteze muda. Hata kama mtanichukia. Mimi nilikuwa mchezaji mzuri sana wa mpira. Sinione hivi. Nilikuwa mchezaji mzuri kweli. Nilikuwa napiga namba 4, namba 7, namba 11 zote nilikuwa nazimudu. Na nilikuwa nacheza. Nikipiga 11, shuti zangu zilikuwa zinawasumbua makipa, wanakimbia goli. Na mimi mpira ukija unaondoka nao. Yaani nikisimama beki, ili watu walikuwa, yaani mpira usiuache. Yaani nusu mita unaondoka nao. Kwa sababu ilikuwa ndio mpira huo ubaki wewe ukimbie au unalala na mpira. Kwa hiyo ulikuwa unajua kwamba beki yule ukifika pale unaondoka nao. Yaani pale nikipiga mpira mimi siangalii kwa sababu beki kazi yake ni kuleta usalama. Nilikuwa napiga tu lakini napigia nje ya penalty. Kwa hiyo ukikuta tu pale utaondoka na mpira. Nilikuwa mchezaji mzuri tu. Mpaka nimeokoka, Mungu mimi kuniondoa kwenye mpira ilibidi anipige kwanza. Na hata kwenda kanisani naenda kwenye mpira. Kabisa nilikuwa mimi yani ibada hapo kuna mpira. Yeye nafikiri mpira Yesu, mpira Yesu. Niende nisiende? Kipi kitangulie? Najikuta mpira huko moyoni kuliko Yesu, naenda kwenye mpira. Nikafika kule ngumi zikaanza, nimeokoka, nitazipigaje ngumi? Nikaanza kukimbia. Nimemwasha mtu, nimembeba na mpira. Yaani jamaa alikuja akaona hapa na tunafungwa na tunaumbuka. Ikabidi aruke, nilimweka teke. Kule kutoka kule chali. Maana ile shuti ilikuwa sio la utani, ni la beki. Ngumi zikaanza. Anataka ngumi, mimi nimeokoka, napigana vipi? Ikabidi nikimbie. Tukaanza nakimbizwa uwanjani kama kimwizi. Yaani kanikimbiza, sasa ananikimbiza. Anataka tuzipige na mimi nimeokoka. Nikaona huu mpira mbona unaniaibisha? Nataka nianze dhambi hivi, yaani tusipige ngumi. Nikasema sasa hii mpira imekuwa sasa issue. Yesu, naachaje mpira? Siwezi. Nilichofanya nikaenda siku moja tena mipira hiyo hiyo.
Yaani nikaumwa kifua cha ajabu, siwezi kukimbia. Yaani ya kifua kilinibana, alafu sielewi ni nini. Nikiingia kwa pumzi imekata. Yaani kana sasa hivi nikasema hapa wewe niendee tu kanisani. Nilipoenda kanisani kifua kikapona. Mungu alinibana kwanza ili niache mpira. Sasa kuna vitu vingine. Wokovu sio ushabiki, ni maisha halisi. Ukubali kuishi maisha halisi ya wokovu, sio ushabiki. Usifanye huduma kishabiki. Mashabiki hawajui. Unajua kuna mashabiki hata sio wanachama wa hiyo timu, lakini wanashabikia. Hivi mtu yuko huku Nero huko. Mpira unachezwa wapi? Uwanja wa Taifa. Mnapigania huko. Kule hata wana habari zenu kwamba mnapigana huko kwa sababu ni wapenzi. Eh? Eti wanajua hiyo. Wakikuumiza huko kule wanakulipa. Mwingine anapelekana polisi ushabiki. Nataka niseme nini? Anasema hivi, Bwana anazitenda kazi ndani yetu. Tunapaswa tujue kwamba Mungu ni mtendakazi pamoja na sisi. Na kama ni mtendakazi pamoja na sisi, tujue kwamba anazitenda kazi zake ndani yetu. Na kama anazitenda kazi zake ndani yetu, tujue namna ya kutembea naye na kuishi naye. Jina la Yesu libarikiwe. Okay, niendelee na somo. Anasema hivi, akawaambia naenda kwa Baba. Nitarudi kwenye somo, kwenye mahoja ya msingi. Naenda kwa Baba. Tomaso anamuuliza Baba, sasa bwana unaendaje? Unatuachachaje? Kaambia hivi, kwani sikuwapa utaratibu sema unatuachachaje duniani? Na huko uendako sisi tutaijuaje njia? Yesu akasimama akasema, mimi ni njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba bila kwa njia ya mimi. Wakachanganyikiwa. Huyu Yesu anazungumza, anasema hivi. Anasema alipomaliza ile kazi, narudi kwenye hoja. Alipomaliza Yesu huduma, akaenda kuripoti kwa Baba. Anarudi, nilisema Ijumaa, aliporudi anawakuta wamekaa, akawaambia nimeshatoka huko, nimemaliza kwenda kuripoti, na kwa kuwa nimeshamaliza kuripoti, nimekabidhiwa yote na Baba yangu. Wakaanza kuuliza amekabidhiwa nini? Nisikilize, kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hamjambo? Hebu punga namna hii. Uko sawa? Sikia. Anasema Yesu, nimekabidhiwa yote na Baba yangu. Anakabidhiwa yote. Hau vipi? Kwa nini akabidhiwe yote? Si kwamba ilikuwa tu ni uzembe uzembe, sio kwa dharura dharura. Alikuwa na sifa za kukabidhiwa yote. Alistahili kukabidhiwa yote. Nisikie, kuna mambo huwezi ukapewa mpaka uwe na sifa. Hata kama mtanuna utakubali tu. Mwambie mwenzako, hapa ni elimu ya ukuaji.
Hapa ni elimu ya ukuaji.
Nimekabidhiwa yote. Mnisikilize wanafunzi wa darasa la elimu ya ukuaji. Kabidhiwa yote. Kwa nini akabidhiwe yote? Swali la kujiuliza. Kwa nini Yesu ana ujasiri wa kusema amekabidhiwa yote na Baba yake? Jibu ni jepesi. Alimaliza, alitii na akakamilisha maelekezo. Alimaliza dozi, alimaliza kozi ya wanafunzi. Alimalizaje Yesu? Nisikilize. Sio darasa hili, kuna elimu ya ukuaji ya Yesu Kristo. Hiyo ndio ya msingi. Watu wanakwepa. Katika vitu ambavyo watu hawana Ujasiri navyo ni mitihani. Huyu ni mwalimu, si ndio? Si unawatungia wanafunzi mitihani na unawatungia kabisa, na unajua umewafundisha, unawapa mtihani. Kweli si kweli? Huyu jamaa ni mwalimu na wengine wako pale walimu. Tuache utani, na mimi pia ni mwalimu. Mtihani ule ule unaopa mwanafunzi ukafutwa tu pale juu, ukajua sio wa kwako, halafu ukaambia mwalimu na wewe fanya mtihani, hali inakuwaje? Hali inakuwaje? Hali inakuwaje? Unajisikiaje sasa? Yaani huna imani kama utafaulu mpaka matokeo yatoke, ila unatamani ukiwapima wenzako hamna akili nyie, kitu kirahisi hiki unashinda. Yaani sio si nimekufundisha mara ngapi? Rahisi kweli unashinda nini? Mcheke mwenzako, mwambie mitihani hakuna anayejiamini, tunasubiria matokeo. Mtihani ni nini? Kuna mitihani wanaita ni majaribio, si ndio? Na kwenye imani tunasemaje? Kuna majaribu, si ndio? Kuna vitesti fulani. Sasa ndio maana napenda kuambia hivi, usimseme mwenzako vibaya au usimshutumu na kumtuhumu unapokuta anapitia kwenye kajaribu. Ndugu, kangekuwa kwako yamkini ungekuwa chali, ungelia tu, hey, jamani, hey. Hakuna mtu anayependa majaribu, na Yesu mwenyewe alitufundisha akasema hivi, mkiombaomba huko, kitu cha kwanza cha kuwahi kwenye maombi mnasemaje? Usitutie. Mwambie mwenzako usiombe majaribu, wacha tu yaje. Hakuna majitu kabisa. Mimi nataka angalau ili nionekane. Hey, ndugu, majaribu si nani? Sawa? Sikia kwa nani? Haya. Kuna mtu mwingine unakuta tu ana kitu kadogo tu hapo, kaukucha tu kamepasuka. Unamwona ameweka inasema unajidekeza. Unajidekeza sana. Ka kitu kadogo hapo ndio unaweka kama na kamkono hivi. Ngoja cha kwako kije. Yamkini wewe na madripu. Ila mwenzako unaona ni jepesi. Kuna mambo tunayaona ni mepesi kwa sababu yako kwa wenzetu, hatujayapitia. Hata maisha ya wokovu tuko kwenye level za ukuaji. Ukimuona mtu bado anapambana, haya, labda niwasaidie hapa. Someni ile ya Waefeso alafu niwasaidie ile eneo ili niwaweke sawa. Efeso 6 ni wa 10, mara nyingi tunasoma aga pale.
Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Endelea kidogo.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate
Tunavaa
silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
halafu
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
Mnafanyaje?
Simama.
na mkisha kuyatimiza yote yote,
Mkitimiza mfanyeje?
Simama.
simama.
Ah, basi tulia. Hamjambo. Hii inaitwa hoja ya mchungaji. Kushindana kwetu sisi, naongea habari ya ukuu wa mwanafunzi wa Yesu. Anasema tujue kabisa ya kwamba kushindana kwetu sisi, darasa letu sisi la wanafunzi, atakayetupima na kutusimamia siku ya mtihani. Sema issue. Mwambie mwenzako issue. Msimamizi. Msimamizi wa jaribio lako ni nani? Nini? Unaweza ukawahurumia, halafu matokeo yakitoka hayatakuwa halali. Hivi je, mnaelewa wokovu? Je, watoto je, wa kiroho je? Unafikiri Yesu ndiye anakusimamia wakati wa kujaribiwa? Si atakupendelea Lucy? Yaani mtihani uachiwe, afu Yesu ndiye anakusimamia. Hivi ataacha kweli hata kupendelea? Na Mungu hana? Na ili asikupendelee, nani asimamie?
Shetani.
Ili uonekane kwamba umefaulu kwa halali, nani atakaye kusimamia? Ngumu. Hii inaitwa elimu ya ukuaji. Na hapa ndio tunatoa na ushamba na ujinga. Ndio maana elimu ya ukuaji. Tutoe makorokoro, tutoe vitu visivyofaa, tuweke vinavyofaa. Eti narudia tena, hata kama mtangaa macho na kusema sasa pasta, hii sisi tulijua Yesu ndiye msimamizi wa majaribu yetu. Yesu hatusimamii kwenye majaribu. Yeye anakaa pembeni kusubiri matokeo ya mwanafunzi. Kama alimuelewa, kama alihudhuria, kama atashinda. Ila tu ukishindwa anakupiga. Wa chuo kikuu mnahitaji supplementary, si ndio? Huku madarasa ya chini unakaririshwa, unakariri. Na kuna Wakristo wengi kila siku wako kwenye kukariri kozi zimedunda. Mwambie mwenzako huko hivyo kwa sababu kuna level hujafanikiwa kuchomoka. Tunza mtoto huku tunatuliza watoto ili elimu ya ukuaji. Sema hivi, maana kushindana kwetu sisi si juu ya nini? Ya damu na nyama. Ameeleza aina ya mitihani tutakayofanya na tutakayosimamiwa. Anasema tunashindana na nani?
Mamlaka juu ya pepo wabaya.
Tuna mapepo, yani ndio tatizo hilo. Watakao kuja kukupima watakuja mapepo, elimu. Watakaopima katika kako wakuu wa giza. Mnajua wakuu wa giza? Hata nikufafanulie kidogo elimu ya ukuaji, kuwa mwanafunzi. Maana siwezi kukupeleka tu mwanafunzi, kumbe hata hujahitaji hata nasari hujaingia. Wengine mko elimu, mko memkwa ya kiroho. Wengine wako memkwa ya kiroho. Wengine ndio wako kwenye nasari A, E, I, O, U za kiroho. Hapo ndo unampiga magazi juto. Walimu wale sasa sisi unahitaji unampiga quadratic equation, unamuumiza huyu anadunda. Unatakiwa umrudishe kwenye A, E, I, O, U. Na makanisa mengi tunachanganya dozi. Unafundisha kama unafundisha semina ya wananchi, kumbe madarasa ya ukuaji. Na huko baadaye tutakwenda tutapata madarasa mazuri. Kwa hiyo naofundisha nafundisha taratibu kwa sababu najua nina wako level ya juu, wengine level ya chini, ila nikiweka dozi hizi wote wanasema hii tuliruka hii. Hii topic hatukufundishwa za kiroho. Anasema hivi, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya tajeni haraka haraka, ni falme. Utawala wa shetani umegawanyika katika falme. Mnajua ufalme? Ufalme sio urais, ni wa kurithi. Wafalme huwa hawachaguliwi, wanaingia kwenye utawala kwa sababu ya urithi. Kwa kuna maeneo hatuwezi tukafanikiwa kufaulu kwa urahisi kwa sababu kuna wafalme, kuna mfumo wa kiuongozi wa kipepo, kuna mfumo wa kiutawala wa shetani ambao unadhibiti watu, na ukikaa chini ya huo ufalme ni lazima uchangamke, lazima uuasi kwanza huo ufalme ndio uchomoke. Kama utauasi utaendelea kukutawala. Niwaambieni hata kama mtakwazika kidogo, lakini unajua uzuri wa makwazo yanakufanya ufikirie na utafute majibu. Mkikaa tu maisha yanaenda tu hivi horizontal, yani hamfanikiwi kiroho. Hutafanikiwa. Ukifundishwa tu Mungu ni upendo, huendi mbali. Kuna siku utafikiri Mungu kweli ni upendo, mbona mimi sioni kama ananipenda sana, mbona naona ana upendeleo? Kwa hiyo kwa sababu umeruka, hujapelekwa kwenye hii elimu ya ukuaji, kukua na kuongezeka. Anasema hivi, tunashindana na falme na nini? Mamlaka, authorities, mamlaka. Falme na hizi mamlaka. Tunapozungumza habari ya falme, hivi nafundisha somo gani?
Kuwa mwanafunzi.
Kuwa mwanafunzi wa Yesu. Lazima ujue coursework, ujue ya kupasayo. Anasema unaposikia habari ya falme ni watawala Ni wanadamu lakini ni watumishi wa shetani. Hawa watawala wako kwenye viwango vya familia, wako kwenye viwango vya koo, wako kwenye viwango vya jamii na taifa. Yaani vile unavyoona mpangilio wa mataifa, wa serikali za wanadamu, ndivyo na mfumo wa utawala wa shetani ulivyojipanga. Kuna koo zingine hawawezi wakainuka mpaka mtu mmoja atamke jambo awakubali. Hamjanielewa labda. Kuna koo fulani hata mtoto akizaliwa hapewi jina mpaka bibi yake aje. Come on. Na wengine hapa mlipewa majina na bibi zenu, wale ni wafalme kwenye familia, ndio wanatawala familia. Kuna wengine mkizaliwa lazima muwekwe alama. Hamjaona ng'ombe zimewekwa alama hii, alama ya nani? Mnaona yale maalama ya ng'ombe wanaopewa, wanyama wanaowekwa. Mnazijua zile alama? Hivi nyie hampo eh? Naongea na watu waliopo karibu na mimi. Masomo ni mazito na lazima twende kidozi ya juu. Vinginevyo tutafika mahali tutashindwa kujua kwamba hivi tumeokoka au tumefuata tu nini. Kuwa mwanafunzi wa Yesu, haya ni dozi yako hii. Kuna watu kuna kila kwenye hizi ng'ombe ni za fulani. Wanatizama nini? Hii ni alama ya ukoo fulani. Kweli si kweli? Maana yake zile ng'ombe ukiikuta popote ni unaweza ukaitambua. Kama unazijua alama, utajua hii alama hata kama imeuzwa, unajua huyu aliyeuza ni fulani. Nenda kwa jamii ya wafugaji, wameweka alama zao. Hamjambo. Punga namna hii kinamna tu hiyo. Najua ni ngumu, watu wanashangaa. Sasa pastor unatufundisha nini? Inaitwa elimu kukua na Huwezi ukaongezeka mpaka upate maarifa haya.
ya ukuaji, kuongezeka.
Zile alama zinaashiria kumilikiwa. Yule mmiliki anatawala. Naomba unielewe. Samahani wale ambao nitawataja si kwa nia mbaya. Yamewekewa alama, kweli si kweli? Wengine wameweka, Wagogo mnaita ndonya eh? Wameweka alama na Wanyaturu wanacho, ila wanajua hiki cha Kinyaturu, hiki cha Kigogo. Kuna wengine wale ni wa Makonde, wa Magati. Kwa hata ukimuona tu unajua hii ni mama yeyo. Ukiwaona tu unajua hii alama ni alama hii. Huyu ni mmilikiwa na Wamasai, huyu ni Masai, huyu ni Mpare, huyu ni Mgogo, huyu ni Makua. Wana vijialama. Come on. Hizo alama nani kaziweka? Zina maana gani? Kuna utawala uko wa siri ambao hujui. Nenda kwa Wasukuma, hawana alama zao eh? Usitizame hao wa mjini, hawa kuchakachua. Kweli si kweli? Ni Wasukuma mlioko hapa, tukimkuta Msukuma original tutamfahamu hata kwa mavazi. Mimi kuna wakati niliwachanganya, nilikuta wale original wa Masai si wa Masai, yani wamevaa yale migololo yao yale. Kaambia hii huyu ni Msukuma. Na lile ni kanzu na nini lake lile. Lile hili ni la Wasukuma wenyewe wanajua hii ni alama yetu. Kweli si kweli? Wewe dada, si kweli hiyo? Eh? Na nataka kujua huyu Msukuma huyu ni mganga, si kuna alama, kuna vazi ambalo unasema hili hawa ni ukoo wa waganga. Unawatambua. Eti nimepatia sijapatia?
Nipatia.
Eh? Na ukizaliwa kule kuna alama unawekewa. Jina lazima upewe jina na wale wazee na wale wabibi. Ni mmilikiwa. Huyu anaitwa ni mtawala, ni wafalme kwenye viwango vya familia, kwenye viwango vya ukoo. Kwa hata ukitaka kufurukuta, kuna mahali wanakukamata wewe wa kwetu.
Anasema maana kushindana kwetu sisi tunashindana. Kwa hiyo mtihani wa kwanza, nisikilize mwanafunzi wa elimu ya ukuaji, mtihani wa kwanza utakaopata kwenye darasa la kukua kiroho, ujue utapimwa na mmiliki wako. Mnabisha? Mbona mmekuwa wapole? Somo gumu. Hii inaitwa ni mifupa mifupa angalau kidogo. Sasa pastor, unafundisha mambo mazito. Ukifundishwa vitu laini utakuwa mlaini, ukifundishwa vitu vizito ukivimudu utakuwa nawe mzito kiroho. Hawatakunyoshea kidole hivi hivi, maana una maarifa na una ujuzi wa kweli. Hawa wamiliki wanaamua mtu aweje. Ukishaokoka, namba moja, ili uwe mwanafunzi wa Yesu lazima ujue mazingira ya nyumbani kwenu na huko unapokwenda. Come on. Wengi mnakuja kanisani hamtaki kujua historia yenu. Kumbe kwenu hamna watu waliosoma. Kumbe kwenu hamna mtu aliyemtumikia Mungu. Kumbe kwenu hawatumiki kwa Mungu, wana madhabahu yao, wana namna yao. Sasa unakuja kwa Yesu, mtihani wa kwanza ambao unatakiwa ufaulu, cheki mwenzako mwambie hizi ni level. Haya, hebu weka namna, sema hizi standards. Mcheki mwenzako mwambie tuko kwenye elimu ya alafu tunakwenda. Wengine mmegoma, weka hata kama uelewi maana yake utaelewa. Unajua si lazima uelewe kila kitu, mengine unaelewa ukishafika mwishoni mwa safari. Sawa? Weka na sema standards. Sema viwango. Mwambie na elimu ya ukuaji inatakiwa iende na tunakwenda. Haya. Unajua viwango? Eh? Hamjui sawa sawa. Wangapi wanakunywaga haya maji haya hata soda? Ukicheki kuna mahali wameandika TBS. Kwa Kiswahili kirefu chake, wangapi wanajua TBS kirefu chake? Bureau of Standards. Mwambie linaitwa.
Linaitwa.
Sasa fafanua sasa kwa Kiswahili. Na ukikosa viwango Mchina, hatuhitaji wokovu wa Kichina China hapa ambao utakuta hata ulikotengenezewa kiwanda hakijulikani. Ndio maana nilisema nataka tufike mahali hata ukiulizwa hii uliipata wapi, unasema niliipata kwa PASTOR AZZA, ili niwe nishitakiwe kwa kukufundisha hayo, na niko tayari kujibu hoja kwamba mimi ndiye niliyetoa hivyo. Ndio maana nafundisha kwa ujasiri. Yaani wewe kaseme tu na ukufundisha, nenda hata kwa nani akuuliza hii, mbona unaleta elimu nyingine? Mwambie aliyenifundisha anaitwa PASTOR AZZA na namba yangu ya simu nakupa. Alafu anipigie simu huyo anayedai kwamba labda kiwango hicho hana. Nitajua yeye ndiye ambaye hajapitishwa kwenye viwango vya kiroho. Ndio maana siogopi kufundisha kwa sababu najua ninachofundisha. Haya, wewe sema tu TBS ya kiroho basi. Kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Tunashindana na watawala wakuu wa giza, lakini anasema na wenye mamlaka. Sasa hawa watawala wanaotajwa, nilisema ni wanadamu waliojiweka kwenye mamlaka ya shetani na wanatumikia shetani, ila nisikilize, wana nafasi kwenye jamii. Hilo ndio la kushika. Nasema hivi, hawa watawala wana nafasi kwenye jamii, wanaweza wakawa na nafasi katika serikali, wanaweza wakawa na nafasi kwenye uongozi wa kijamii na familia. Semeni amina hata kama mjaelewa vizuri. Hii ni ngumu, hii dozi hii ikitoka hapa ndio unachomoka hivyo. Na hawa wameweka alama, wametuwekea alama. Alama ya kwanza tuliowekewa ni alama ya ukoo. Wengi tuna alama za koo zetu. Taniambia pastor, mna alama gani? Alama ya kwanza ni utamaduni wa ukoo wako. Semeni amina hivyo hivyo. Mbona leo nimefundisha dozi, leo nimeongeza dozi. Hii ngumu lakini itakuchomoa hii. Alama ya kwanza Walioweka ni utamaduni, mila na desturi. Umewekewa alama hiyo. Muulize mwenzako, ulishapitishwa kwenye mila gani? Wakwere mpo? Wangapi mlichezwa? Walikuwa na kuweka alama. Wengine wamepelekwa kwenye majando ya kimila na kidesturi, wamepelekwa kwenye unyago. Ndio maana na nyinyi muwe na akili wa mama. Dozi yangu ni ngumu. Muwe na akili. Vicheni pati mnakuta jamaa aliyetengeneza mnahitaji kumfunda, kumwelekeza maisha binti. Linatafuta limama fulani ambalo halina ndoa, ndio linajua eti kicheni pati. Huna akili na wewe uliyempeleka mwanao huko. Ndio unalipeleka pale limama pale, linampapasa mwanao, linamwachilia alama. Tunaifuta kwa jina la Yesu. Wababa mwingine amepelekwa jando, kisu kile kile cha mitaani cha kipepo ndio kimemshughulikia tohara mwanao, na mwenyewe ulitahiriwa kwa kisu kile kile cha kimila. Utaponea wapi? Unakuja kila wakati ndoa inayumba. Wamama ndoa nyingine zinayumba, kumbe ana alama ya ndoa zisizokaa, kwa sababu mwenyewe aliyekuingiza kwenye, aliyekuweka alama wakati una come on. Siko nasikia hili nilisema. Okay, nisikilize. Kila hatua mtu anayopitia ya ukuaji, hili naliweka sema balancing. Weka namna hii, maana leo mmetulia, Tanzania mko mnasubiria sijui nini. Weka namna, sema balancing. Sema pastor ana balance maisha kiroho na kimwili. Na kubalansia. Niye kwenye chemistry unasema equation imebalance. Tokea tuna mashaka na kwa sababu equation imebalance. Sasa na balance equation ya kiroho na hii ya kimaisha. Nisikilize. Kila hatua ya ukuaji ina mwalimu. Semeni amina. Narudia tena. Nimesemaje?
Kila hatua ya ukuaji.
Rudia tena.
Kila hatua ya ukuaji ina mwalimu.
Mwambie jirani yako, maana anaogopa kusema.
Kila hatua ya
Mshike na mkono kabisa.
Kila hatua.
Tulia sasa nikupe namna kwambia, mwambie hello. Mwambie ujumbe wa pastor.
Ujumbe wa pasta.
Ni hapo mbona mshikani mikono? Mnaogopana. Shikaneni, shika yule ashike kule au kwa kuwa mikono wewe. Shika hata kama ni wa dharura. Lakini ukishika si utauachia tu baadaye. Ukiona anang'ang'ana mwambie come on. Mwambie TBS. Narudia, mwambie hello. Mwambie ujumbe wa pasta.
Ujumbe wa pasta.
Kila hatua ya ukuaji ina mwalimu.
Kila hatua ya ukuaji Ina mwalimu.
Ina mwalimu.
Ina mwalimu.
Rudia tena nikiwa sikuongozi.
Kila hatua ya ukuaji ina mwalimu.
Rudia tena.
Kila hatua ya ukuaji ina mwalimu.
Ongezea ina mwalimu wake.
Ina mwalimu wake.
Anza upya.
Kila hatua ya ukuaji ina mwalimu wake.
Aha, sema aha. Sema kumbe.
Kumbe.
Usiachie huo mkono, dozi inaendelea. Lina mtaala wake.
Ina mtaala wake.
Mtaala ni syllabus, si ndio? Ambayo inaonyesha unapaswa kufundishwa nini ili uvuke. Aha, mwambie kila mwalimu
Kila mwalimu
ana somo lake.
Ana somo lake.
Na kila hatua
Kila hatua Ina mtihani wake.
ina mtihani wake. Ondoa, rudisha mkono wako kwako mwenyewe sasa. Naomba sasa unitizame. Nisikilize. Kila hatua ya ukuaji ina mwalimu wake. Take care. Uwe makini. Ndio nataka niwape mwalimu wa elimu ya ukuaji ya hatua ya kwanza. Mwalimu wa kwanza ambaye anaingiza maarifa ni mzazi.
Ambaye huyu mzazi mwenyewe ni mama. Wamama, mnanielewa? Changamoto nyingi. Kumbuka neno lile lilofundisha la yule jamaa aliyesema kabla, kabla, kabla. Mnamkumbuka mtumishi yule ambaye aliambiwa kabla sijakuumba? Alafu Mungu alipomuumba, alipomaliza uumbaji akamweka wapi?
Tumboni.
Kwa Mungu haumbii tumboni, sawa? Hivi si ndio maana yake? Elimu ya ukuaji, dozi imekaa vizuri. Mungu haumbii watu tumboni. Tayari wamama wanasema sasa mtoto anakuaje tumboni? Hivi Mungu anakuja kuumbia hapo ndani? Mungu alishamaliza uumbaji wake, ila analeta kile alichokiumba anakiweka kwenye tumbo la mama, kinaanza kukuzwa. Kwa tunashiriki kuumba pamoja na Mungu, lakini alishamaliza ramani. Sawa? Kanuni za uumbaji Mungu ndiye anazo. Sawa? Okay, naliacha hilo. Nenda katafakari. Tutarudi siku nyingine kwenye hoja hiyo. Unashangaa sasa pastor, hivi Mungu anaumbia tumboni? Kama unasema ndio, wale ambao mnasema ndio, niwape, niwasaidie. Wanasayansi wanachukua yai la mama, si ndio? Wanachukua na mbegu za kiume. Alafu wanaweka kwenye maabara, wanaziunganisha, maisha yanaendelea. Nimejibu kitaalamu. Sasa je, hapo kuna tumbo? Lakini uumbaji? Sasa Mungu anaanza kuumbia wapi? Uumbaji hauko, ila tumbo lako utakao litunze tu ili libebe, ushirikiane na Mungu, mwombe Mungu nashukuru kwa sababu nami umenishirikisha huu muujiza. Kwanza huko tumboni anakuwaje? Wewe unashangaa tu kwa tumbo kanaongezeka mba vipi? Sasa mimi sielewi kinachoendelea. Sielewi. Na wengine sasa ndio mnatia nashangaa. Uumbaji wa Mungu ni vichefuchefu. Mungu anaumba vitu vyake huko je machefuka. Ndio mimi nashangaa hicho mama, hiyo mtatuambia siku nyingine Yaani Mungu mimi na tunaona kichefuchefu. Hivi nyinyi watu wa aina gani nyinyi? Eti mama, kuna shida gani? Hamjui. Mngemuuliza Mungu. Hivi Yesu alimchefua Maria? Mimi sijaelewa sana. Kwamba hivi Mariamu alipobeba mimba Yesu alianza kula udongo? Alianza kutafuta malimao? Sijui. Mwalimu wa kwanza ni mzazi, na hususani mama. Ndio maana lazima wa baba msikilize, hata kama mtaniona vipi, muwaheshimu sana wa mama. Mnanisikia nyewe baba? Kina Vasco, kina nani? Limo. Na wengine hao, come on, tizameni. Muheshimu nani? Mnatakiwa muheshimu nani? Wa mama. Hata kama umekuja sasa mchungaji, sasa kumheshimu sio kumpigia magoti. Unajua wengine wanapiga magoti lakini moyoni wamesimama. Yaani piga magoti huko ananena mambo mengine, yaani napiga migoti ya nini? Hapana, ninachozungumza ni kwamba lazima tuwaheshimu wamama. Unajua kwa sababu gani? Nilizungumza ni kwamba mambo mengi ya uumbaji ambayo Mungu hakutaka yakamilike kwa Adamu, aliyakamilishia kwa mwanamke. Na mwanamke amebeba dhamana kubwa ya badiliko la kijamii na la kiroho pia. Ndio maana hata kanisani kila mahali unapofika wanawake wako wengi. Kwani hapa baba, hata wanawake wakiamua kuwadunda hapa, mnasema nyie? Kwa mwanamke. Uasi ulipotokea bustanini, Mungu aliweka agano na mwanamke. Ndicho ninachozungumza. Narudia tena, Mungu aliweka agano la ukombozi kwa mwanamke. Kwa mafanikio mengi, na mnisikilize hapo, hata kama mtaniona wa baba sasa pastor unawapigia debe hawa, sio kwamba nawapigia debe, na kueleza ukweli wa maisha.
Mama akiumwa, nyumba nzima inaumwa. Kweli si kweli? Eh? Wote wanaumwa, hata wewe baba unaumwa. Akifurahi mpaka hata kuku zinakula mchele. Anazirushia mchele. Iko mama akifurahi tu mpaka hata kuku. Wewe wache kuku na mbaba. Hata pumba wanaweza wakasahauliwa. Mama akifurahi anaweza akachukua mchele akawatupia, kuleni kuku wangu. Si baba akifurahi anachinja. Anakunywa supu. Kwa sababu hana agano la uzao la kuongeza. Sure, kweli. Unaweza ukanishangaa, lakini nakufundisha mambo ambayo yako level nyingine. Naomba niendelee na elimu ya ukuaji. Agano la ukombozi liliwekwa kwa mwanamke. Kwa tunapomheshimu mwanamke, tunathibitisha, tunashirikiana na mkombozi kulinda agano la ukombozi. Vita kubwa ya kiroho haipo kwa wababa, iko kwa wamama. Na usiwaone kwamba ni legevu legevu. Maana kuna wababa wengine wanaona kama wamama ni legevu legevu. Hata wanaojaa Roho Mtakatifu kwa haraka, wamama, wababa wanapiga mahesabu. Hapa nikinena mambo. Wewe piga mahesabu mpaka unapishana na wingu, huko una mahesabu ya kibaba. Wamama wala hawana shida. Mahesabu yao ni 1 2 3 kama askari tu. Mahesabu ya maskari ni 1 2 3, 1 2 3, wameishia hapo. Na wamama mahesabu yao ni asante Yesu, na iwe kwangu kama mtakavyo. Mbaba anasema halafu Yesu nitakuwa kwaje? Maswali kibao. Na ukiwa na maswali mengi kwenye mambo ya kiroho huinuki. Wamama ndio waliotengeneza muujiza wa ajabu. Mama aliokoa jahazi, mama yake Yesu kwenye harusi. Divai imekata, wababa wako kule wanahudumiwa. Kumbe divai imekata, wamama wameshastuka kwamba divai. Wababa ongeza. Kumbe sosi imeshakauka, chanzo kimeshaishia. Wamama wanajua vyanzo vingi hata vya mapato kuliko wababa. Ila tu kwamba wakikwambia utasema unataka kunitawala. Kwa hiyo wanapotezea. Mama anajua kujitunzia akiba kuliko wababa. Kweli si kweli? Hawa mama msione hivi hapa. Tukiwakurupusha hapo tunapata pesa kibao. Wakurupusha wa baba. Wanapiga mahesabu. Halafu kesho mama ukimstua tu kidogo pale anafungua. Wengine wameweka huko kwenye nini mnaita nini? Huko mlikoweka huko? Wamejiwekea huko ni siri. Na huko hakukaguliwi kaguliwi. Wanaendelea na maisha. Ukimstua tu. Wamama ndio ambao ulishakuona mbaba ameweka mletaje kibubu. Wababa mna vibubu. Mnaweka akiba wapi? Kwenye M-Pesa. Mara umesharusha salio, mara nini imekata. Kibubu anaweka pale sifungui. Na mama kila sifungui mpaka mwisho wa mwezi, mpaka mwisho wa mwezi. Mbaba akikiweka anaweza akakifungua Jumatatu. Sasa mimi niishi kwa shida alafu nimetunza mwenyewe hapa. Mimi mbaba bwana anakabomoa mama mpaka kikao. Hamjambo. Wana agano la ukombozi. Wana agano la kuongezeka. Na wamama, ninaongea nini? Kuwa ndio kinachoendelea au kimeingia kingine? Haya yote ni kuwa mwanafunzi. Usipofahamu haya, wanafunzi wako utakuwa kanisani tu, nyumbani sio mwanafunzi wa Yesu. Na kutengeneza uwe mwanafunzi wa Yesu. Nyumbani, kanisani, hapa unakutana na mwalimu. Anaitwa Pastor Azza, ni mwalimu wa darasa la elimu ya ukuaji. Lakini la wanafunzi utaonyesha wa milimo. Kama mitaani hukui, hapa utatuzuga. Kwa mwanafunzi wa kwanza ni mtoto aliyezaliwa kwenye familia. Mwalimu anayekutana naye wa kwanza ni mama. Walikutana wapi? Walikutana akiwa tumboni. Ndio maana mama ana uwezo wa kunena na mtoto akiwa tumboni. Kweli si kweli? Wamama wengi wanazungumza na watoto wakiwa tumboni. Wababa wanazungumza nao vikishaanza kusema, ndio njoo basi. Mama anaelewa, hata mtoto akilia anajua hiki kilio ni cha chakula, Anataka kunyonya, hiki kilio kaumia. Mbaba unaweza kukuta amekalamba katoto kofi, unalia lia nini? Mama anaelewa hata sauti ya mtoto kwamba hii sio sauti ya kawaida. Mama kila wakati anapima joto la mtoto. Hili sio joto lake. Mwambie baba, mikono yenyewe magumu. Hata haelewi kwamba hii mama akipima tu anajua hapa hii sio kawaida hii. Weka baba akiweka hivi anaona sawa, mama haoni sawa. Wababa leo nimewakomesha. Wamama. Ndio maana walezi wengi wanaolea hata watoto, mpe kijana atakunywa uji wa mtoto. Hana asili ya kulea. Mama ni mwatamiaji, anajua kuatamia, kwa kuwa Mungu amempa roho ya kuatamia. Wa baba nitawaambia siku nyingine. Kwa mambo mazuri yote, mama akilelewa vizuri atayatamia. Maono hata ya kanisa, asilimia kubwa wamama wa kiasi kanisani, kanisa lote limeyumba. Wamama atakwambia kuimba kwa mpaka yaani hata step zenyewe si mnaziona za wababa, mara wako mbele mara nyuma. Hata step wa baba hatujui kucheza vizuri. Kweli siku nawasingizia baba. Kama unasema nasingizia, nitawapeleka hapa mbele ndio muone step za kina Limo na kina Luka. Anaweza kucheza cheza step, jua huyo alipata training. Tena mwambie aliyekufundisha nani? Aliiga kwa wamama. Kweli si kweli? Kwanza jamaa, wewe step umeingia wapi? Hata kuimba. Wewe ni kwa mke wake. Haleluya. Okay, sisemi kwa kutaka kuwashusha wengine hadhi. Naongea asili. Nani ni mlezi? Nani ni mwalimu wa kwanza kwenye familia? Ni mama. Mungu amempa jukumu kubwa la kuelea na kuatamia. Kama hakufundishwa vizuri, akiharibu huku juu tunapambana. Shida nyingi tulizo nazo ni mwalimu wa kwanza. Hamjambo. Mwalimu wa kwanza wa maisha yako alikuwa nani? Alikuwa na maarifa gani? Alikuweka alama gani? Hata babu ukimuuliza huyo, tungemkuta mama yake anajua sana kialama alichozaliwa nacho. Wengine wana mzinga wa kovu wamelifunika, mama analijua. Mnabisha? Ndio baba mnabisha, hey. Kakovu kako ulikozaliwa nako mama yako anakajua. Ile ukishakuwa kwa tu, msinichungulie. Mimi mwanaume. Ni mwanaume kwingine, sio kwa mama yako. Eti mwanaume kwa wengine, kwa mama ni mtoto, ni mwalimu wako. Leo kali, eh? Leo nimewaamkia wazee hawa. Narudia maana ndio nimesimama madhabahuni. Utakuwa mwanaume, wanaume mtakuwa wanaume sio kwa mama yako. Kwa mama yako sio mwanaume, ni mtoto. Kwani hamsemi amina? Peleka wanaume ni kwingine, sio kwa mama. Kwa nini? Ni mwalimu wako wa kwanza. Kama una kakilema anakajua. Na wengine huko tumboni mlikuwa mnapiga mateke, mmemsumbua kweli. Kuna vitoto vingine vinacheza gwaride huko ndani, mara yani mpaka kimepiga na vichwa. Kuna vingine vikorofi kuanzia tumboni vimedunda wa mama huko ti ti ti. Mama amekaa sasa hii sinaonaga, yani ukuta mpaka kingine mama kwa nini? Jamaa ameshavianza huko ndani. Hapo baba yuko tu pembeni anacheka. Mama amelala usiku, amekaa ameegeshea pembeni pembeni hivi, kama amepiga taratibu. Hapo akitoka kule, mwanangu. Mwalimu wa kwanza ni mama. Amekupokeaje kuanzia siku ulipotungwa mimba? Alikulea kwenye mazingira gani? Alipokeaje mimba yako? Spirit of rejection, roho za kukataliwa, wamama ndio ambazo wanazijua. Niwaambieni nyie watu wazima, hata nyie wamama wengine kabisa mlikataliwa na mama zenu.
Mimba yenyewe ya dharura inaitwa sikujiandaa. Wengi mmezaliwa kwa dharura. Sasa inafika mahali mama ndiye anayejua huyu mtoto alipotungwa mimba nilikubali sikukubali. Ili naongea ni kavu, sema kavu. Ni ngumu hii, lakini ngoja hapa niko madhabahuni. Mnajua mambo mengine mnasubiri asizungumze kwa hekima sana. Mungu hana hekima unayofikiria. Wengine wanafikiria. Kuna wengine kabisa wamezaliwa kwenye ndoa, walibakwa mama zao na baba zao ndio vikazaliwa. Mama hiyo siri anaijua. Ulikataliwa kuanzia ukiwa tumboni. Umetokelezea huko mitaani, unakuta kila wakati ukipita watu hawakutaki. Kumbe muulize mama, mama hivi mimi hali ilikuwaje wakati napatikana? Atakwambia mwanangu, hiyo ni siri yako na ni siri yangu na baba yako. Nilichapwa makofi kwanza. Hamjambo. Inaitwa elimu ya ukuaji. Haya, nimalize eti. Nihamishe somo. Huyu mwalimu huyu alikupokeaje? Alikukubali, alikukataa? Darasa lake la elimu ya kwanza ulilipokeaje? Mara nyingi siri ya maisha yetu wameibeba mwalimu wa kwanza. Na kama utakuwa makini ukaenda ukafuatilia, utagundua mengi unayokutana nayo mama anayajua, mwalimu wa kwanza anayajua. Na ili upone ni lazima ujifunze kutembea kwenye nyakati ulizonazo pamoja na Kristo. Naomba nirudi kwenye somo. Misingi ya kwanza ya maisha ilianzia kwa wazazi. Hapo ndipo penye siri ya kuinuka kwetu na kushindwa kwetu. Kwa nini tuna shida? Ndio mama mzazi akitamka neno huwa linakuwa. Maandiko yanasema hivi, mwenye mvi akikulaani mbingu zinaitikia amina. Kwa nini ziitikia amina? Ni mwenye mamlaka. Anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Falme ni utawala, ni watawala ambao wanatawala kwenye maeneo maalum ya kijiografia ya kawaida, lakini ni watumishi wa shetani. Hawa ndio wanaoamua maisha ya wetu. Hawa wanaamua mambo yaendeje. Hawa wanaweza wakaamua mafanikio yako yaweje. Hawa ni watunga sera. Nisikilizeni, maana naongea na watu wanaonielewa. Nikupe labda hii utanielewa. Unajua yako mataifa ambayo yameamua kumwasi Mungu kwa wazi na wakatunga katiba za uasi. Wengine wameamua kuweka ndoa za ushoga kiserikali. Yaani wamehalalisha kabisa kwamba sisi wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana na hakuna kuzuia. Lakini ni watawala wamekaa pale wanaidhinisha ndoa za jinsia moja. Na ni sheria nchi za Ulaya. Tunajiuliza hawa ni watawala wa aina gani? Ndio wale watawala shetani aliyowaweka kuweka sera za uovu, na watu wanaona ni mambo ya kawaida, ili nchi au taifa ule ufalme uwe wa shetani moja kwa moja. Sodoma na Gomora walihalalisha ndoa za ushoga, na kama mwelewi nendeni mkasome. Kilichoipinga Sodoma na Gomora si ulevi, ni ushoga. Na kama huelewi vizuri, maana watu wengine wanafikiria labda nini. Wale malaika walioenda kwa Lutu walipoingia, wanaume walikuwa wanategesha, wakaona wanaume wameingia wageni ambao hawa watu wafahamu, wakasema tupe wageni tukawalawiti. Lutu akasema siwezi. Akasema kuliko mwatendee vitendo hivyo hawa wageni walioingia kwangu, ninawapa binti zangu ambao ni bikira. Malaika wale wakasema, hey, nini hii? Hey, tukubali mambo haya. Malaika wakasema hapana, kama uovu umefika hapo, sasa ngoja tuwashughulikie. Lutu, kwa kuwa una kibali mbele za Mungu na ni mtu mwadilifu, Lutu alikubali awatoe watoto wake wa kike ili awaponye wageni. Dhambi imefika mahali watu wanashindwa hata kulinda maadili ya kibinadamu tu kawaida. Malaika wakasema hapana, wakawapiga upofu wale watu waliokuwa wanazunguka ile nyumba ya Lutu. Yaani anazunguka anataka kubomoa mlango, kila akipita haoni mlango. Mungu ameingilia kati. Kuna wakati, nisikilize, tukikataa uovu, kuna wakati Mungu anaingilia kati, atawapiga upofu maadui zetu. Tukikataa uovu kwa kumaanisha na tukiwa na misingi ya kimungu, watu wabaya watatengeneza mikakati. Bwana atatuficha, Bwana atatutetea, Bwana atatuinua. Watu wanakaa vikao kuharibu ndoa za watu. Watu wanakaa vikao kuharibu biashara za watu. Watu wanakaa vikao kuharibu maisha ya mabinti. Nisikilize, kuna wakati Bwana atawashughulikia. Na natangaza kwa jina la Yesu, kama yuko ashughulikae na maisha yako, na kama umeshikamana na Bwana, wataaibika wao, wewe utainuka. Wataaibika wao, wewe utainuka. Watadhoofika wao, wewe utakuwa na mwenye nguvu. Na kama haiwezekani, Bwana atakuhamisha, atakutoa, atakuweka mahali salama. Maandiko yanasema kwenye tulisoma Mithali 1:33, anasema kila anisikilizaye atakaa salama, atatulia, hataogopa wakati wa mabaya. Nami nanena na mtu anisikiaye, kama umekubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, Bwana atakuweka mahali palipotulia, hautaogopa wakati wa mabaya. Wengine watalala, wewe utainuka. Watashindwa, wewe utashinda. Oh, watanena mabaya, mabaya hayatakupata. Biblia inasema hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo. Watanuiza, yatawageukia. Watanena mabaya, yatawageukia. Bwana atakupigania, Bwana atakutetea, Bwana aliye hodari wa vita. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Musa, unyamaze, waambie wana wa Israeli wasilie, wasonge mbele. Bwana atawapigania nanyi mtakaa kimya. Ni majira ya kanisa la Kristo kupiganiwa na lenyewe lione matokeo wakiwa wamenyamaza. Aliyenyosha mkono kinyume na wewe, Bwana atakukwata huo mkono. Iko mikono ya uovu haitainuka tena. Tumechoka kuonewa na shetani, tumechoka kunyanyaswa. Ni wakati wa kuinua vichwa vyetu na kumtazama Yesu na kumwambia, yatosha tulikopitia, sasa tupe kustarehe kwenye imani na wokovu. Oh, haleluya! Hey. Bwana asifiwe. Elimu ya ukuaji inaendelea. Kila somo limepewa mwalimu kwa wakati. Nisikilize basi nimalize. Nasema hivi, mzazi ana elimu, kabila limewekewa alama. Kuna wengine mnateswa, mteswi na watu, mnateswa na ufalme, mnateswa na mamlaka. Hamjanielewa? Mateso mengine tunayopitia sio mateso ya moja kwa moja, ni mateso ya kimfumo wa utawala. Wengine wameweka utawala wa kishetani. Waovu ndio wanaofanikiwa, wenye haki wanaishi kwa taabu. Ni lazima tugeuze kibao. Tutashikamana na Bwana, tutamlingana Bwana, kibao kitageuka. Kama walijiona wao ndio wanaostawi, natangaza kwamba wenye haki watastawi kama mtende jangwani. Maandiko yanasema tutastawi kama mtende jangwani. Unajua kuna jangwa lakini mitende inastawi, nasi tutastawi. Nataka nikwambie, Chalinze hii tutajenga, tutanunua magari, tutamtumikia Mungu. Hatuhitaji kwenda Ulaya ndipo tufanikiwe. Mafanikio yetu hayajashikwa na mwanadamu, yameshikwa na Mungu mwenyewe. Nataka nikwambie, uwe na moyo mkuu. Maisha yako hayako mikononi mwa adui zako.
Yako mikononi mwa Mungu mwenye nguvu. Ana uwezo wa kukutoa kwenye mateso. Ana uwezo wa kushughulika na maadui zako. Biblia inasema maadui zako wajapokujia kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Unajua kwa nini hawatawanyiki? Wanasubiri tamko. Kwa nini hawaondoki? Hujawaambia. Mnakula meza moja nao. Una huruma sana eh? Eh? Mna huruma sana. Mwambie mwenzako shetani hahurumiwi. Ukimnasa unamshughulikia kisawasawa. Na ukipata fursa mdunde vizuri. Hata vile mna huruma mpaka mnamhurumia shetani. Hata ni akili mbovu zote. Yaani akili mbovu. Shetani unamhurumia? Eh? Eh? Shetani anahitaji kuhurumiwa. Sasa sema sasa tutamshughulikia si yeye tu na mawakala wake. Na si mawakala wake tu, tutaharibu na ujuzi wake na vitendea kazi vyake kwa jina la Yesu Kristo. Unapomshughulikia shetani usimwachie ujuzi wala vitendea kazi. Tunavilipua madhabahu zake, tunazilipua vitendea kazi vyake, tunavilipua na mawakala wake, kama vile Eliya alivyokata vichwa vya manabii wa shetani. Tuna upanga wa Roho, tutakatakata vichwa vya maadui. Mwingine anasema pastor, mbona ni katili? Sio katili. Kwani unafikiri Eliya alisifika kwa maombi? Eh? Kwa kukata vichwa vya manabii wa Baali. Anasifika kwa kumshughulikia shetani hadharani. Sasa wewe mshughulikie chumbani, shetani toka, unajua mimi sikupendi. Huna akili na wewe. Hujateseka vya kutosha. Yaani shetani. Ndio maana sitaki watu wanaokuja hapa wamefumba macho. Nataka kuomba. Unaomba yeye amekaa tu. Haleluya. Natamani nimchape kofi, mwambie hivi wewe huna hasira na hilo tatizo? Nataka nione majitu ambayo yana Biblia inasema ufalme wa Mungu tangu zamani za Yohana mpaka enzi zile za Musa ulikuwa unapatikana, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Mambo ya rohoni sio ya kilegelege. Na nikwambia ukikuta unafika kanisani ni Mungu awabariki tu muende kwa amani. Nitaondokaje kwa amani alafu mimi nimekamatwa? Eh? Tutazipanga mpaka mwisho kitaeleweka. Ehe. Tunazipanga halafu tutaona matokeo. Na kwa kanuni za ulimwengu wa kiroho sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Hey! Ni washindi hata kabla tuingia vitani. Hivi wale washabiki wa Yanga wako hapa? Ah, wamenyosha mikono. Hongereni. Nyosha tu wala sio dhambi. Ila tu nilisema msipoteze muda kwenye Yanga, mje kwa Resani. Sikiliza. Kombe wamepata? Eh? Mlichukua lini? Eh? Ha, lile la siku za nyuma mlichukua chukuaje? Haya, maana mimi sifuatilii sana ila nasikiaga wanasema timu ya mnahitaji ya wananchi. Ya wananchi. Haya. Sasa nikuulize. Kuna mchezo mnacheza. Halafu pointi mlizonazo mnajua hakuna atakayezipata, si ndio? Eh? Lakini round haijaisha, si ndio? Lakini unajua hata kama tukikosa mechi mbili tukatoa draw na mbili tukafungwa, bado waliotufunga bado sisi ni washindi. Kweli si kweli? Nyewe mashabiki, nimepatia sijapatia? Niko vizuri eh? Aha, kumbe wamesema Pastor Raul alikuwa mchezaji zamani. Sasa sikiliza. Na sisi ndivyo ilivyo kwa Yesu. Round point tulizonazo za ushindi, hata mapepo yangeandamana, bado sisi ni washindi. Aha. Hata kama magonjwa yapo, bado sisi ni warithi pamoja na Kristo. Hata kama migongo inauma, mbingu tunaingia. Hata kama adui amepamba moto, tunamwambia utatuparaza paraza, Lakini bado kombe la kwetu, bado uzima ni wa kwetu. Amen. Usikate tamaa kwa yale unayopitia leo, wewe bado ni mshindi. Hata wengine kuna vinaingia navyo uwanjani, nasema bwana hapa tukae sawa. Na kana huwa vinatafuta wale manyota, angalau wale nyota wa mchezo, angalau wamkwangue, wamvunje mguu. Kama kosi yule anasema, kama kosi yule walikomaa karibu Yanga aibike, lakini mwisho wa yote ameibuka mshindi. Sikiliza, hata kama pepo zitakomaa na wewe, hata kama magonjwa yatakomaa na wewe, nawe onyesha ya kwamba wewe ni mshindi hivyo hivyo. Haijalishi anasemaje adui, sisi ni washindi. Naomba nimalizie, somo linaendelea. Mwalimu wa kwanza mzazi. Kila elimu, kila hatua ya ukuaji ina mwalimu wake. Mwalimu wa kwanza ni mzazi. Mko tayari kusikiliza kingine? Mwalimu wa kwanza wa maisha ya mtu ni mzazi. Naomba ujipime, uliangukia kwenye mzazi mwenye maisha gani? Ukitaka ufanikiwe, lazima urudi nyuma uangalie nani ameweka hayo ambayo unayo. Niliwaeleza wiki iliyopita kwamba kuna masuala haya naitaka ya kijinga mimi. Sasa lugha yangu ni ngumu, lakini haina shida sana kwenu. Mnanielewa eti? Ni lugha ngumu, nibadilishe iwe nzuri nzuri. Haya, ila usije ukazungumza pastor naye anasema watakutoa nundu. Haya. Wewe useme pastor mbona anasemaga ujinga? Sasa wewe nenda kamwambia mtu mjinga huko utadundwa. Kwa sababu kila mtu ana neema yake ya kuzungumza jambo. Sawa eh? Okay, turudi kwa hivi. Wazazi tuwe makini. Sasa unakuta libabu fulani hivi, kibabu kinamwita mwanao, mchumba, mke wangu, kibibi fulani. Umezaa katoto kako kama, huyu atakuwa ni mume wangu. Akija pale, nimemletea mume wangu zawadi. Na anasema haya ni akili za kijinga ambazo wazazi wengi wanazo. Sawa eh? Kwa nini? Ulimwengu wa roho unatembea kwa matamko. Nikamwambia hivi, unakuta katoto kameshakuwa amekuwa binti anataka kuolewa, wanaomchumbia wazee. Huyu mtoto hivi vijana wenzako hamna? Mababu ndio anakuja, mke wa tatu. Alafu ni binti tu mdogo. Mwanangu nini sauti nimempenda. Kumbe mwalimu aliyeingiza neno la ndoa ni babu. Kibinti kinaolewa na mzee. Utakuta vingine vijana wengine kaoa bibi analelewa. Kachukua bibi fulani linamtunza. Na wako wengi siku hizi, si ndio? Mitaani vijana wengi sasa hivi kwa kukimbia majukumu wanaoa mabibi. Lakini ukifuatilia neno la ndoa alilisikia kwa nani? Yamkini alivyokuwa kuna mwalimu wa ndoa alisema, wewe mke wangu, mume wangu. Tuwe makini na matamko. Linda matamko kwa watoto wako. Jijengee msimamo maalum juu ya maisha yako na familia yako, maana wewe sasa wamcha Mungu. Sawa? Narudia, jijengee hiyo. Mwalimu mwingine wa elimu ya ukuaji ya familia, ili uwe mwanafunzi mzuri wa Yesu. Tunapata shida kwa sababu kuna walimu wengi uliokutana nao. Mwalimu wa kwanza aliyekufundisha mila na desturi, aliyekufundisha kupenga kamasi. Kuna watoto ni wachafu hivi. Labda niwaulize swali, naongea mwanafunzi wa Yesu. Mmeshawahi kwenda vyuo vya stendi? Vikoje? Wanaenda pale ni matahira. Nani ana, ukishakuta mtoto au mtu mzima Unajua kwa nini Afrika tuna shida? Ni elimu ya ukuaji. Tatizo liko kwenye elimu na malezi na utamaduni. Mtoto hapo, na nyinyi mwe makini, naanzia hata hapa kanisani. Katoto unakatoa hapa, baadaye ukapeleka uwani, unakaambia kajisaidie, unakapeleka hapo nje, chuchumaa tu hapo, wewe mtoto. Kwani hamfanyagi hivyo nyinyi hapa? Eh? Elimu ya wewe ni mwalimu, choo kiko pale, au kuna mahali pa kujisaidia, wewe unakachukua, unakwambia kavulana, unakachukua pale, kuna na misichana viko pale, wewe mtoto mdogo jisaidie tu, unakavua nguo, kanajisaidia. Watoto wa kike wako pale, si ndio? Siku nyingine mtu amekuwa mkubwa anavua nguo mbele ya wadada, unamshangaa wewe wakati unamuonyesha kwamba wale hawana madhara. Elimu ya ukuaji. Eh? Hamjambo. Mnashangaa, naitwa PASTOR AZZA. Inaitwa elimu. Tunafanya nini? Tuna balance. Anaendelea hivyo, kanakuwa na mazingira hayo, unakaonyesha kajisaidia hapo, unakavua nguo hapo. Sasa kama msichana, hamjambo, ukakambia kakojoe kakiwa kamesimama, jisaidie tu wewe mtoto kama ng'ombe. Alafu wewe mtoto tu anajisaidia. Akiwa mkubwa utakuta anaenda chooni. Elimu ya ukuaji haikupata mwalimu mzuri. Kanajisaidia kama ng'ombe. Alafu mvulana ukamfundisha kama achuchumae, anakuwa mkubwa naye akijisaidia. Hapo wewe mwanaume unaweza sema mbona mama aliniambia nichuchumae? Elimu ya mwalimu wa kwanza wa maisha. Maisha yetu yamekamatwa na watu kwenye maisha tulikolelewa. Ukitaka kuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu, lazima urudi kwenye misingi iliyokulea na changamoto ulizonazo, kwa sababu atakayekupa mtihani wa kwanza kwenye wokovu wa kumfuata Yesu ni mila na desturi, malezi uliyopitia. Watu waliwekeza nini wakati umekuwa. Leo unakuja kanisani, tunakueleza mambo ya roho, unaona ni magumu. Kwa nini kanisani mambo yanakuwa si rahisi? Kanisani unaambiwaje? Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Amen, amen, amen. Yanawezekana. Mama yako alikwambiaje? Mtoto wa kike wewe hamna kitu. Wewe bogas wewe. Kanisani unaweza. Neno unaweza ulianza kulisikia kwa nani? Eti dada. Neno kwamba mwanamke ni mtu hodari ulianza kulisikia ukiwa na umri gani? Issue. Ni issue hiyo. Jamii iliwaambia hawawezi. Leo unakuja kanisani, unaweza. Changamoto sasa, nawezaje? Mbona hata tangu nilikuwa sijaambiwa naweza. Nayawezea wapi haya mambo utu uzima huu? Yaani na uzee huu ndio nitaweza. Na Waswahili wanakubandika na kale kamsemo kao, jibwa zee halifundishwi mbinu mpya. Wewe limbwa linapelekwa kufundishwa uwindaji likiwa kawa limeshakomaa ndio wanaenda kulipeleka porini. Hey, kamata! Mwishoni liko miguuni. Kamata liko miguuni. Haliwezi kujifunza mbinu mpya za uwindaji kwa sababu lilicheleweshwa kufunzwa. Na ndio maana tunapata shida kuwafundisha watu elimu ya ukuaji kwa sababu hapo zamani mwalimu aliyekufundisha ujana alikufundishaje? Wengine watoto kwa watoto wamefundishana maisha ya ujana. Wazazi hamuelewi kwamba kuna watu makundi tulionayo yana vitu yamewekeza hata kwa watoto wetu. Hata tulivyopita kwenye makundi kuna vitu watu wamewekeza.